Nataka nikwambie kwamba hizi siri sita, piga, ua, garagaza, hizi siri ex hawezi hata siku moja akakwambia. Utapambana kwa udi na uvumba, utafanya kila mbinu ili upate hizi siri, aweze kutolea hizi siri, lakini kamwe hatokuja kukupa hizi siri hata siku moja. Ni siri gani? Siri ya kwanza kabisa ni kwamba unakuta hata mlipoachana hana ujasiri juu ya maamuzi ya kuacha. Ni kitu ambacho hata kama mmeachana na mkwambia kila mmoja aishi na maisha yake, ni kitu ambacho atakutunzia siri, hatoweza kuweka wazi kwamba baada ya kuachana wewe bado sina ujasiri kama nitaweza kuyaishi maisha haya. Mtu ambaye mnaachana sawa, inawezekana anaumia sawa, lakini hawezi akakwambia maumivu au kitu anachokipitia kulingana na yale mahusiano ya roho yakimbia. Lakini cha pili ni ex wako hakuwa muwazi sawia kipindi anakwambia kwa nini alitaka kuacha. Ni mtu ambaye atakuficha kwamba hawezi akawa muwazi wa kila kitu kilichosababisha mpaka mnaachana. Hawezi akaweka wazi mambo yaliyosababisha mwachane. Atakuwa anaweka bla bla, bana nimekuacha kwa sababu moja mbili, lakini hawezi akataja ile sababu lili kabisa ambayo imekuta mmeachana. Unaweza ukute labda mmeachana kwa sababu alipoteza mvuto au humridhishi kwenye tendo la ndoa, au muda mwingine ni mtu ambaye ni mgomvi na mkorofi, lakini atakwambia meachana tu basi, mimi nimechoka haya mahusiano. Hawezi akakuweka wazi siri halisia kabisa iliyosababisha mwachane. Lakini cha tatu ni ex wako anaogopa kwamba uta move on mapema. Kwa hiyo muda mwingine anakuficha kukwambia siri za kwa nini mmeachana, kwa sababu anaogopa kwamba akishakwambia ni rahisi sana ku move on na kutengeneza mazingira mengine. Let's say mtu akwambia bana tumeachana kwa sababu wewe hauko vizuri, hauniridhishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye unahisi kwamba hicho huenda kiwe ni pigo lako wewe kuanza kuamua sasa kuachana huyo mtu kwa sababu ni kama amekudhalilisha au ni kama amenini, au umeachana mtu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa una cheat sana, kwa hiyo hawezi akaendelea na wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ataficha kwa namna yoyote ili kusudi tu usije uka move on, abaki anakuchanganya, anahisi bado mko wote, au huenda utamfikiria, huenda utarudi, ili azidi kuwa na backup plan kwenye maisha yake akikutumia wewe. Lakini cha nne, unashangaa ex wako anajihukumu, anahisi hatia ya kukuumiza. Ni kweli hawezi akakwambia kwamba anajutia maamuzi ya kukuacha au anajutia kwa kitu alichokifanya mpaka mnaachana, lakini kihalisia ndani ya moyo wako unakuta ana majuto, ndani ya moyo wako unakuta anajihukumu, ndani ya moyo wako anajikuta aidha kama ni maneno alisema au kitu alifanya, anakuwa ni mtu kila wakati anakuwa anajihukumu, japo hiyo ni siri yake ndani ya moyo wake na kamwe hawezi akakwambia. Lakini cha tano, muda mwingi ex wako anakumisi na anatamani mrudiane na wewe, lakini hayuko mwazi. Yaani nataka nikwambie kwamba unapoachana na mpenzi wako kihalisia, unaweza uhisi basi yeye kwa sababu ndo kaniacha na maisha mazuri tu, yeye atakuwa labda amepata chochote alichokuwa anakihitaji ndo maana anaishi. Lakini unaweza ushangae sasa, yeye anapitia matatizo magumu, anapitia changamoto nyingi na anapitia vikwazo muda mwingine hata kuliko wewe. Kwa hiyo ndo maana unapoachwa na mpenzi wako usije ukahisi yeye ndo ana furaha, yeye ndo ana thamani na yeye ndo haumii. Tena unaweza ushangae yeye ndo anaumia zaidi, kwa sababu akiwaza amekuondoa kwenye maisha yake, lakini kumbe wewe ni mtu wa thamani. Amekuondoa kwenye maisha yake, lakini kumbe amefanya maamuzi ambayo sio. Amekuondoa kwenye maisha yake, lakini kumbe uliwahi kumfanyia kitu kizuri ambacho kiliwahi kumtetea na kumfikisha sehemu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye baadaye ataanza kujutia yale mahusiano. Lakini cha sita ni ex wako bado anachunguza na anatamani sana kujua umekuwa ukifanya nini au ukipitia nini tangu mtengane. Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini unaweza ushangae ex wako mara atume message, mara apige simu, mara nini? Lakini hiyo yote ni kutaka ajue. Hawezi akakuweka wazi kwamba anahitaji kujua nijue umesha move on au upo unaendelea na matatizo, unapitia changamoto gani, ila atatengeneza mazingira aidha ya kupita, atatengeneza mazingira ya kutembelea ofisini, au atatengeneza mazingira ya muda mwingine kuongea na watu wa karibu, ili mradi tu atake achunguze, ajue, je, kipindi hichi baada ya kuachana unapitia maisha gani? Je, unapitia maisha ya dhiki, unapitia maisha ya maumivu, au ni mwenye raha, furaha na maisha yako yanaenda vizuri? Ndio maana kwenye kipindi hichi unapoachana na mpenzi wako, jitahidi kutengeneza positive mindset, jiweke safi, Usiwe ni mtu ambaye umejisahau, na hii itamtengenezea kwamba akiwa anafuatilia kujua nini kinaendelea kwenye maisha yako, ukute unazidi kumchanganya zaidi na kumteka akili, na mwisho wa mwisho apambane ili akurudishe kwenye maisha yake. Naitwa Johannes, nawapenda sana. I see you on the next lesson.